Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba.
2. Matendo ya Mitume sura ya 5:32.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Matendo 5:32. Na sisi tu mashahidi wa hayo mambo, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Ndiyo.
Amen.
Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu mpaka umemtii.
Amen.
Ngeukie jirani yako mwambie huwezi kuwa na Roho Mtakatifu mpaka umemtii.
Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu mpaka umemtii.
Mwambie usipomtii Roho Mtakatifu huwezi kuwa na Roho Mtakatifu.
Usipomtii Roho Mtakatifu huwezi kuwa na Roho Mtakatifu.
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari ule wa 13.
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 13, nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Bwana Yesu Mungu wetu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Amen.
Unaona, hata injili huwezi kuhubiri kama uitii. Hata injili unabidi ufanye nini?
Uitii.
Uitii. Ukiitii injili ndio unaweza kuhubiri.
Amen. Amen.
Yaani huwezi kuhubiri injili kama hujaitii nini?
Injili.
Injili. Yesu, neno lako la uzima litawale na kila mmoja umtendee mema. Amen. Kibali cha utii. Hebu turudie maneno haya.
Kibali cha utii.
Utii ni kibali.
Amen.
Unajua watu wengi huwa wanafikia hatua wanasema naomba kibali, naomba kibali. Ukishakuwa mtii utapata kibali tu.
Amen.
Ukitii mume unapata nini?
Kibali.
Sasa kwenye mume pale weka Yesu. Ukitii Yesu unapata nini?
Kibali. Kibali.
Hata ukitii kuhani utapata kibali.
Amen.
Ukimtii bosi wako kazini utapata nini?
Kibali.
Ukimtii Roho Mtakatifu atakaa wapi? Ndani yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunapokuwa kwenye kongamano na la maombi ndani ya huu mkutano mkuu wa kanisa, kuna vitu vya msingi ambavyo lazima uvijue.
Yeah. Amen.
Kibali ni utii.
Amen.
Pasipo utii hakuna kibali.
Amen.
Na kama kuna kitu ambacho ni hatari, inaitwa kudharauliana au dharau. Sema amen.
Amen.
Unakuta kiongozi akisema kitu asikilizwi, hata kama ni kiongozi wa idara. Jamani, subirini, kama tunakutana. Natoa mfano huu. Amen.
Amen.
Aende zake huyo. Mtu asemi hivyo, lakini anasema kwa vitendo, maana abaki anafanya nini?
Anaondoka.
Anaenda. Kwa hiyo kibali cha utii, utii ni kibali.
Amen.
Hakuna utii usioleta kibali,
Amen.
na hakuna kibali pasipo utii.
Amen.
Nirudie, nirudie, nisirudie?
Amen. Rudia Baba.
Hakuna utii pasipo kibali, na hakuna kibali pasipo utii.
Amen.
Ukiona mtu ni mtii, maana yake ana kibali.
Amen.
Na ukiona mtu ana kibali, ndani yake ana utii.
Amina.
Jeshi lolote linafanikiwa, haijalishi jeshi la anga, jeshi la ardhi, jeshi lolote linafanikiwa kwa sababu ya utii.
Amen.
Wakati mwingine maandiko haya huwa tunayasoma na tukiyasoma tunayasoma kama hadithi, hatuyatafakari inavyostahili. Neno la Kristo nasema mkikubali na kutii mtakula mema.
Amen. Amen.
Unakubali nini? Huwa tunasoma mkikubali na kutii mtakula nini?
Amen.
Mema. Tutarudi kusoma hapo, lakini twende kitabu cha Hesabu sura ya 27. Hesabu sura ya 27 mstari wa 16 tutaenda nao mpaka ule mstari wa 20. Hesabu sura ya 27 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 20. Karibu.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Hesabu 27 mstari wa 16 hadi wa 20. Bwana Yesu Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana Yesu wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji.
Ndiyo.
Bwana Yesu akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamweke mkononi mwako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, wakampe mausia mbele ya macho yao.
Kuhani so wakampe, ukampe.
Ukampe mausia mbele ya macho yao. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Amen.
Kuna mfano ambao Yesu aliutoaga. Akasema mtu mmoja alikuwa na shamba, akatuma mtumwa wake kwenda kuangalia lile shamba. Lakini walipofika kule wakamfanyaje? Wanasoma Biblia. Hamsomi pale. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakamdharau, wakamjeruhi, wakamkataa. Baadaye tunaona Yesu anasema akatuma mwana wake. Amen.
Amen.
Mtu yeyote aliyetumwa ana mamlaka ya yule aliyemtuma.
Amen.
Rudia nilichosema.
Mtu yeyote aliyetumwa ana mamlaka ya yule aliyemtuma.
Wangapi wanamheshimu Yesu?
Amen.
Wangapi wanamwogopa Yesu?
Amen.
Kuna kauli mara nyingi binadamu wanaongea, huwa wanasemaga mimi siogopi mwanadamu. Umekusikia hiyo kauli?
Amen. Amen.
Mimi nakusaidia. Ni kweli usiogope wanadamu, lakini ogopa mwanadamu mwenye mamlaka.
Amen.
Hiyo imeshiba.
Amen.
Imeshiba haijashiba?
Imeshiba baba.
Ni kweli usiogope nani?
Mwanadamu.
Lakini ogopa mwanadamu mwenye mamlaka.
Amen.
Rais ni mtu, lakini sio wa kawaida kwa sababu ana mamlaka.
Amen.
Kiongozi yoyote aliyepewa dhamana, hata kama ni mwenyekiti wa mtaa, ni mwanadamu wa kawaida, lakini kwa sababu ana mamlaka Kwenye mtaa wake ana heshima yake.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kutambua ya kwamba utii ni kibali.
Amen.
Na kibali cha utii huleta maongozi au kuongoza viongozi.
Amen.
Unaona hapa Yesu anamwambia Musa, Mungu wa roho za wote wenye mwili, anasema aweke mtu juu ya mkutano. Mtu juu ya nini?
Amen. Ya mkutano.
Mtu, sio watu, mtu. Kiongozi ni mtu. Mwambie mwenzako kiongozi ni mtu.
Amen. Kiongozi ni mtu.
Mwambie tena kiongozi ni mtu.
Kiongozi ni mtu.
Na huyo mtu anakuwa na mamlaka juu ya nani? Ya mkutano.
Amen.
Na huyo mtu anayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo hapo, atakayewaongoza watokapo. Watokapo wapi? Leo unapoenda sokoni kuna mtu anakuongoza. Unaposafiri kwenda kijijini kuna mtu anakuongoza. Ndio maana ukiangalia hata Yesu walikuwa wanamuomba ruhusa. Kuna mmoja akasema nimefiwa na baba yangu, naomba ruhusa. Yesu akamwambia subiri. Mwingine akasema nina shamba nataka nikalitazame. Yesu akamwambia acha, fanya kazi ya Yesu, usirejee nyuma.
Amen.
Mwingine akasema nataka nikawaage ndugu zangu. Yesu akamwambia. Walikuwa wanaomba ruhusa, maana yake walikubali kuongozwa, walikubali kutii.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kina nguvu kwenye maisha yako kama kutii.
Amen.
Unaweza kuwa muombaji asubuhi mpaka jioni, kwa sababu huna utii, ngumu kufunguliwa. Si kwa sababu humpendi Yesu, kwa sababu huna utii. Maana watu wengi wanafikiri ukishampenda Yesu ndio imeisha. Na kutii pia.
Amen.
Na kutii. Watu wengi, sio kwamba watu hawajui maana ya utii, wanajua sana. Ni nani mtu kazini kwake anaweza kudharau bosi wake? Nyosha mkono. Ni nani? Ni nani kwenye umeolewa? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwingine anaambiwa kabisa, kwa sababu umenidharau hakuna kusali tena, na anaacha kusali. Anaambiwa labda na mume wake, natoa mfano.
Amen.
Ananusuru. Maana anajua yule ana mamlaka. Sio hivyo tu, hata wewe kwa watoto wako, furaha ya watoto wako ni nini? Ni kutii.
Amen.
Kwenye mkutano huu mkuu Yesu ameniagiza jioni ya leo, kila mtu awe na spirit, awe na roho ya utii.
Ndio. Amen. Amen.
Ukiwa na roho ya utii utaona baraka.
Amen.
Utaona baraka.
Amen.
Utaona baraka.
Amen.
Kwenye kazi moja ya jeshi fulani nisilitaje, akaandikishwa kabisa, akaingia. Unakutana mkuu wako anakuambia chuchumaa. Utakiwa kuuliza na chuchumaa kwa ajili ya nini? Anakuambia garagara, una garagara. Wanasema kanuni ya jeshi, unauliza baada ya kutekeleza. Yaani unauliza, ukiambiwa beba kuni hizo, amesha kata huo mti, useme nakata kwa ajili ya nini? Yaani unakata kwanza, alafu baadaye unauliza mkuu, nishakata ule mti, ilikuwa ni kwa ajili ya nini?
Amen.
Sio kama nanielewa sawa sawa.
Amen.
Halo?
Amen.
Na wakati mwingine jeshini wanaambiwa nenda mbele. Anaenda mbele, lakini anaona mbele kuna risasi. Huwezi sema kuna risasi sasa hivi kwenda mbele. Unaongezewa risasi nyingine. Hizo ni tafsiri za jeshi.
Amen.
Sasa sisi katika ufalme wa Yesu ni zaidi ya jeshi lolote lile.
Amen.
Mamlaka tulio nayo ni kubwa.
Amen.
Hebu nikuulize swali.
Ndio.
Mamlaka ya kiroho na mamlaka ya kimwili. Ndio maana wale wanaoshughulikia mwili huwa wanasema kabisa, wewe kama umeshindikana kiroho, askofu wako amekushindwa, kanisani kwako umeshindikana, azee huku sisi wewe unaona umeshindikana, tunakunyoosha. Yaani maana yake huyu mtu alishindikana kiroho, yaani hamna namna nyingine ya matibabu.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Ndio maana unaona hata viongozi, tunaitwa viongozi wa dini, wanaruhusiwa kuingia magerezani na kuongea na wafungwa, ili ijapokuwa yuko gerezani, lakini apate nafasi ya kutengenezwa roho.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka ujue leo, utii ni kibali.
Ndio. Amen.
Utii ni nini?
Ni kibali.
Ni kibali. Ndio maana Biblia inasema roho ya manabii huwatii akina nani? Manabii. Roho ya kuhani huwatii akina nani? Makuhani. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Roho ya utumishi hutii watumishi.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Na ngoja nikwambie kitu, nikupe mstari
Ndio. Amen.
utakushangaza kidogo, lakini kama sienda huko, mkono anawekewa mkono sio na mtu yoyote, na mtu mwenye mamlaka, baba yake wa kiroho, anaweka mkono juu yake, anasema na ukamweke mbele ya Eleazari kuhani.
Amen.
Angalia pale, kuhani. Na hapo mbele ya mkutano wote ukampe mausia mbele ya macho yao.
Amen. Ndio.
Yaani ukatoe maelekezo mbele ya macho yao wasikie.
Amen. Ndio. Amen.
Ndio maana kuna maonyo mengine yanafanyika mbele ya watu.
Amen.
Ungeweza kusema nimeibishwa. Haujaibishwa. Kuna mausia mengine yanafanyika mbele ya macho ya watu, lakini si kila mtu ni mtu mwenye mamlaka.
Ndio. Amen.
Maana kuna ukuta kanisa kila mtu anamuonya mwenzake. Sasa hiyo itakuwa vurugu. Wewe hujachana nywele, katengeneze kwanza urudi madhabahuni. Wanaambiana huko kwenye kiti kule. Sasa kila mtu akiwa ana mamlaka kwa mwenzake, hiyo itakuwa vurugu.
Ndio.
Mamlaka hiyo inatoka kwa mtu mmoja. Ndio maana kunakuwa na kiongozi.
Amen. Amen.
Sema amen. Hata yule ambaye umuelewi, nenda kwa kiongozi wake, mwambie fulani asiye simuelewi.
Amen. Amen.
Nenda kwa mtu mwenye mamlaka. Ndio maana kunakuwa na kamati za maadili, kunakuwa na wazee, kunakuwa na viongozi wa idara, kunakuwa na kamati tendaji, kunakuwa na halmashauri kuu.
Amen.
Yote haya yanayofanyika yanafanyika kwa mamlaka.
Ndio. Amen.
Na wakati mwingine tukiwa waombaji sana hatutambui mamlaka, kupokea inakuwa ngumu.
Amen.
Unajua watu waliofundishwa mamlaka, kwa waganga watu wanatii mamlaka, hospitalini watu wanatii mamlaka.
Ndio.
Kalipie hii, hamna cha kusema ni bei kubwa, watakwambia rudi nyumbani kwako. Mtu anatii. Kwa waganga wanatii. Kwenye ukoo mtu anaogopa kutengwa na ukoo, anatii. Akaambiwa wewe faini mbuzi, anatoa mbuzi faini, anaogopa kutengwa kwenye ukoo. Kwenye mahari, kwenye ndoa, mtu anaambiwa wewe unataka kuoa kwenye hii nyumba ng'ombe 7, hawakuulizi hata hali yako ya kiuchumi ikoje. Yaani hawajadili kwamba wewe bwana huna kazi, unalo umempenda binti yao, ng'ombe 7.
Unaenda unatafuta ili uoe. Unatii mamlaka. Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa Yesu watu wengi hawana tabia ya kutii mamlaka. Kwa sababu huu ni mkutano mkuu wa viongozi. Viwango vyetu vya kutii viongezeke.
Ndio. Amen.
Wako wengine watumishi wa Mungu hata wanadharau hata viongozi wa kiserikali. Huwa wanadharau. Sasa mimi naitwa na Mungu. Ah, huyu vipi huyu? Hamna, yule amepewa mamlaka. Tunaheshimu mamlaka aliyopewa, haimaanishi tunamuinua yeye kuliko Mungu. Hapana, tunaheshimu mamlaka Yesu aliyoachilia ndani yake kwa ajili ya watu.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Halo?
Amen.
Lazima kutii mamlaka.
Amen.
Lazima kutii mamlaka. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Neno la Kristo linasema, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako. Muulize mwenzako, wewe una heshima ya kuhani?
Amen. Una heshima ya kuhani?
Sio ya kwako. Unao heshima ya kuhani, sio ya kwako, ya kuhani unayo. Yaani hiyo heshima ulionayo sio ya kwako, ni ya kuhani, lakini hiyo heshima nimekugawia. Ah, kuna mtu mmoja hajasema amen hapa.
Amen. Amen.
Mtu akiwa katibu mkuu ana heshima kwa sababu heshima ile nimemgawia.
Amen.
Kwa watu watakao kuheshimu ile heshima. Anasema nitaweka juu yake heshima yako.
Amen.
Mtoto wa rais sio rais. Lakini ukisikia huyu mtoto wa rais unasikia mpaka tumbo linacheza cheza. Sio kama umenielewa sawa sawa.
Amen.
Yeye sio rais.
Ndio.
Sio?
Rais.
Lakini kitendo cha kuambiwa ni mtoto wa rais. Aya. Sio rais, lakini ni mtoto wa anayo heshima ya rais.
Wa rais.
Hujasema amen.
Amen.
Mtoto wa mfalme anayo heshima ya mfalme.
Amen.
Anayo heshima ya mfalme.
Amen.
Mwana wa kuhani anayo heshima ya ukuhani.
Amen.
Ili kupokea mambo ya kiroho lazima utambue heshima ya kwamba heshima inakuja kwa kibali cha nini? Cha utii.
Amen.
Unapoweka kibali cha utii, heshima inakuja ndani yake.
Amen.
Kudharaulika au dharau ni kutokutii. Hivi mtu unayemdharau unaweza kumtii?
Hapana.
Aliuliza swali, mtu unayemdharau unaweza kumtii?
Hapana.
Kwa sababu ya kuonyesha kwamba mtu ananidharau ni kutofanya nini? Kutii. Mtu anaweza kuambia mimi sikutii. Hakuna mtu anaweza kusema wewe fulani mimi sikutii. Wengi hawezi kuongea, lakini utajua kwa matendo kwamba huyu anitii, huyu afuate maelekezo.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Na wakati mwingine nimesema huu mstari, wengi wanasemaga lazima nitii mtu anayeniambia kwa upole, anayeniambia kwa unyenyekevu. Mimi nakwambia baba yako akiwa mkali unatakiwa umtii usimtii?
Ndio. Umtii.
Au unatakiwa uwe na baba mpole ndio umtii? Hata baba mkali, Yesu kama amekupa baba mkali, mtii hivyo hivyo.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 18, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 18
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu.
inasema,
Enyi watumishi,
enyi
watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu, bali nao walio wakali.
na walio wakali.
Wakali.
Hebu rudia kusoma, anza upya.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu. Enyi watumishi, Watumishi.
Wakina nani hao? Washirika.
Watumishi.
Washirika. Wangapi hapa ni watumishi?
Amen.
Wangapi hapa ni watumishi?
Amen.
Wangapi hapa ni watumishi?
Amen.
Ukishasema wewe ni Mkristo lazima uwe mtumishi.
Amen.
Ile neno muumini ni mbaya sana. Maana muumini kazi yake ni kusali na kusubiri kuzikwa. Kitu kibaya sana. Usiwe Mkristo wa kusali na kusubiri kuzikwa. Huo ni kama kulogwa huku unatembea.
Amen.
Ni kitu kibaya. Wakristo wengi wanaenda makanisani na wanasubiri kuzikwa vizuri. Hivi unajua vitu vingine havini, is nonsense. Hata kama mtu amezikwa vizuri, si ameshakufa. Na aliyezikwa vibaya amekufa.
Ndio.
Kwa vitu vingine havina maana.
Amen.
Lakini kwa sababu ya heshima za kibinadamu inabidi tuonyeshe kitu fulani kwa wanadamu.
Amen.
Lakini kufa ni kufa tu.
Ndio.
Na hakuna kufa kwa heshima, kifo ni kifo tu. Ila tu kuna kifo cha aibu. Hiyo sawa, nakubali. Kifo cha nini?
Cha aibu.
Cha aibu. Si ndio? Kuna kifo cha aibu, lakini kifo ni kifo.
Kifo.
Sema amen.
Amen.
Sasa angalia watumishi. Endelea pale. Anza tena watumishi. Nimependa neno watumishi.
Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi.
Bwana, angalia neno Bwana ni B ndogo B kubwa.
Ndogo. Bi ndogo.
B ndogo. Nikugonge kidogo.
Gonga baba.
Mimi ni kuhani lakini ni bwana wako.
Amen.
Anayesema kuhani wewe ni bwana wangu, mkono juu.
Amen.
Kama unakataa, kaikatalie Biblia. Sema amen.
Amen.
Wengine wanaanza mpaka matumbo yanatingishika. Kwani bwana wangu? Bwana wako mimi. Sema amen kubwa.
Amen.
Bwana, enyi watumishi watiini mabwana zenu.
Ndio.
Bwana ni mamlaka.
Amen.
Bwana ni nini?
Ni mamlaka.
Ndio maana hata Yesu tunamuita Bwana Yesu Kristo, maana yake ana mamlaka. Bwana ni mamlaka. Sema amen kubwa.
Amen.
Endelea baba.
Sio wao walio wema na wenye upole tu,
Yaani usiwatii tu mabwana walio wema, wanaokufurahisha furahisha na wale wapole ndio wanatii, bali
bali nao walio wakali.
na walio wakali utii.
Amen.
Hujasema amen.
Amen.
Wangapi walizaliwa na wamama wakali? Wangapi wamelelewa na wababa wakali, baba wazazi wakali? Alifutika kwa baba kwa sababu ni mkali.
Hapana. Hapana.
Alifutika.
Hapana.
Mama yako akiwa mkali anafutika kwa mama mzazi?
Hapana.
Hawezi kufutika. Je, baba yako wa kiroho akiwa mkali anafutika?
Hapana.
Hapana, nitie moyo. Baba yako wa kiroho akiwa mkali anafutika kwako?
Hapana.
Halo?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu hawezi kuwa mkali tu, kuna sababu.
Ndio.
Sema amen. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako anasema utaweka juu yake sehemu ya heshima yako ili mkutano wote wa wana wapate kutii.
Amen. Amen.
Unapomtii kiongozi unamtii kuhani.
Amen.
Kuna wengine wanasemaga yani mpaka kuhani mwenyewe aje kwanza. Hapana. Tii kwanza hata wale Yesu aliowaweka kupitia kuhani.
Amen.
Umeelewa sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo hata kwa walio wakali upate kutii.
Amen.
Lakini utii, Tito sura ya 2 mstari wa 9. Tito sura ya 2 mstari wa 9.
Tito sura ya 2 mstari wa 9 nitasoma kwa jina la Yesu. Watumwa na wawatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu.
Wasio wenye
Kujibu.
mtii.
Kuwa mtii. Mtu kuwa mtii.
Mtii.
Okay. Wangapi wamekataa kuwa watumwa wa shetani?
Amen.
Wangapi wamekataa kuwa watumwa wa shetani?
Amen.
Hayakubali leo uwe mtumwa wa Yesu.
Amen.
Yaani kuna watu amekataa kuwa mtumwa wa shetani na amekataa kuwa mtumwa wa Yesu. Sasa utakuwa mtumwa wa nani? Mtumwa wa shetani umekataa, na kuwa mtumwa wa Yesu umekataa. Unataka kuwa mtumwa wa nani? Maana wa shetani umekataa, ukahamia kwa Yesu, na kwa Yesu tena hutaki kuwa mtumwa wa Yesu. Unataka kuwa mtumwa wa nani?